Yanga. Mwah.
Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia mchezo wa ligi ya mabingwa uliopigwa Azam Complex, Yanga Sports Club dhidi ya Vital'O. Maandalizi kuelekea mchezo wa marudiano, pia tawi jipya la Yanga Sports Club Yangzi.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia mchezo wa ligi ya mabingwa uliopigwa Azam Complex dhidi ya Vital'O, huku Yanga Sports Club wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0.
Endelea umiliki kwa wananchi. Khalid Aucho, Aucho apitisha pasi ile mali katika nafasi Dube! Young Africans wameanza maajabu yao, wameanza balaa lao. Prince Dube Mpumelelo anaujua vizuri uwanja huu, kila nyasi anaijua vema. Dube Prince Mpumelelo, what a chance, what a goal! Zinakataa signal kwa Vital'O. Yao pasi Tola ameitambaliza pembeni huku Chama Clatous. Hiki ni kichwa Kibaskeli Harerimana Hamisi. Yako pasi nzuri ni McLeod Wakenge Ngano alikuwa anamwomba Jume Sisi. Jaribio amepitishiwa tena Dole Aziz Ki. Pembeni Khalid Aucho, Jinja Maestro akapitishiwa tena Khalid Aucho. Anaijaza ndani kule mali katika nafasi Chama na set Mudathir. Wakiwa wameshangaa hiki ambacho kimetokea. Nafasi nzuri sana Clatous Chama aliweka setup ile. Mudathir Yahya Bas jaribio lake ikashindwa kuipata target, mwenyewe ameshangaa. Mudathir Yahya Bas katika nafasi Chama, na mafundi ambao wanacheza kandanda Tanzania. Pasi nzuri ile alipitishiwa Clement Mzize. Haya, nusu kwa nusu, Clement Mzize, Mzize, what a goal! Bao of Young Africans. Vital'O, kikombe kimewakuta, kikombe kimewafikia na wana kinywa cha kichungu, lakini ndio dawa.
Goli kwa Young Africans ni dakika 32 Clement Mzize.
Clement Mzize, hesabu kali kabisa, tabia ya mshambuliaji bora ni yule ambaye alinusa hatari mpira wa 50 kwa 50 akaamua kukimbia 20.
Vital'O 0, Young Africans 3. Goli kwa Young Africans kuelekea jezi namba 24 Stephane Aziz Ki. Vital'O 0, Young Africans 4.
Penalti nzuri imeingia katika kamba, guu la kushoto lina nguvu kweli kweli.
Goli kwa Young Africans dakika 23 Stephane Aziz Ki.
Golikipa Hussein Ndayishimiye akajitahidi kwenda, lakini wapi.
Vital'O 0, Young Africans 0.
Boss of the boss, mke wa GSM Halib Said Mohamed.
Upande wa mashabiki wameendelea kutamba kwa ubora wa kikosi chao huku wakiitaka Vital'O ije kwa tahadhari kubwa kwenye mchezo wa marudiano.
Sisi tunachowaomba Vital'O, kile tulichowapa, manake mtoto aliutaka, mwisho wa siku tukawapatia wanaotaka. Umeona bwana? Kwa hiyo siku ya Jumaa hiyo wanatakiwa wao kama wao wafate utaratibu, na wasi sana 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 wafate utaratibu ili wafungwe goli chache, ili wanapoenda hata kwao Burundi wakapokelewe. Kuna mtu hapa tumecheza naye klabu bingwa nyumbani kapata sare na nyumbani kwake kapata sare. Angalia hii Yanga sasa hizi inavyocheza, kwamba tunaweza kupata sare nyumbani kwenye kombe la klabu bingwa, pia tunaweza tukapata sare ugenini na timu kubwa kama ile pale. Wanakuja kupata ushindi kwa mbinde sana, haijawahi kutokea. Mpaka wameamua safari hii wamemtimua kocha, na sisi tunaomba Vital'O waje kwa heshima na utaratibu, ili sisi tuwape haki yao ambao wao wanaweza wakaipata hapa Tanzania, ni nzuri ambayo wao kila mmoja akafurahia. Sisi wana Yanga hatuna lololo wala hatuna, sisi hapa ni yani panga pangua, kila anayekuja atapokea anachokitaka.
Naam, naye meneja wa habari wa Yanga Sports Club ambaye pia ni mwenyekiti wa tawi jipya la Yanga Young Z ambalo wanachama wake tayari wameshaanza kujisajili, amewataka mashabiki na wanachama wa Yanga kutoiacha fursa hiyo ya kujiunga na tawi hilo, maana mambo mengi yanakuja huku umri ukizingatiwa zaidi.
Young Africans inachotafuta ni wanachama wa klabu yake. Haitafuti wanachama wa tawi la Kariakoo, wanachama wa tawi la Yombo, wanachama sijui wa Mwanza mjini au Dodoma. Wanaotafutwa hapa ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa nini kwanza tuligawa umri? Yaani tulitengeneza kategori ya 18 35. Fikiri mwenezi Kindoki yuko hapa. Tukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili ilikuwa inaanzia 35 kwenda juu. Namba kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili kuwa wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Miaka 18 kuja 35 ilikuwa ni asilimia 12 ya wanachama zaidi ya elfu ngapi? Tumefika 80,000 sasa hivi. Asilimia 12 ndio ilikuwa ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo sisi tulikuja kutengeneza motivation ya eneo hili ambalo kwanza lilikuwa limebaki nyuma sana. Na motivation hii tulianza kufanya research. Kwa nini hawa vijana wa 18 35 wanakuja kwa wingi viwanjani lakini hawapo kwenye mfumo wa kusupport klabu yao? A, hawana hela. B, hawajui mfumo. Shida iko wapi? Kwa nini hawa watu hawataki kujisajili kuwa wanachama wa klabu yao ya Young Africans? Tumefanya research tukagundua umri huu, yani wa hiyo 20 mpaka 35, huu ndio umri ambao watu wanakuwa wako resi kweli kwenye maisha. Watu wako resi mno, lakini ndio generation au ndio age ambayo watu wanaishi kwa tumaini. Yaani ndio umri huu watu ambao watu wanaamini kwenye kesho. Yaani kwamba bwana hii itakuwa sawa kesho. Unajua ukishafika miaka 40 kuanza kuamini kwenye kesho inakuwa kidogo mtihani. Lakini umri wa miaka 20 unaweza ukafanya jambo leo ukaamini utasahihisha kesho. Kwa hiyo ni age ya tumaini. Hasa hii age ya tumaini mara nyingi lazima uitengenezee mpango mkakati wa kuendana na spidi yao ambao wako nayo. Kwa hiyo tukasema hawa watu sisi tuwafikie, tusisubiri hawa watu watufikie, tuwafikie, tuwaendee kwenye maeneo ambao wanapatikana. Na wanapatikana wapi? Wapo sana kwenye digital platform. Na hii ni phase ya kwanza.
Hii mlioiona ni phase ya kwanza. Hii Young Z tunataka tuitengeneze iende igawanyike, yani tuwe tuna Young Z wa Dar es Salaam peke yake, tuwe na Young Z wa Mwanza peke yake, tuwe na Young Z wa kila mkoa. Yaani tuwe na umoja wa vijana namna hiyo kwenye kila eneo ambalo wao wanaweza kufikika kwa namna yao. Sio kama umenielewa eh? Sasa huyu mtu mwenye miaka 35 ambaye kigezo kimemkuta mwishoni kwamba atakiwa ajiunge leo, huyu ajue kwamba kwanza ataenjoy kwenye uzinduzi, ataenjoy. Ila ikifika mwakani sisi tutamtafutia tawi, yaani maeneo ambako anapatikana, kwa sababu ilikuwa na changamoto ya kujiunga, tutaanza kumpa elimu sasa, bwana, hapa ambako unaishi Salasala kuna tawi hili jirani, unaweza kujiunga nalo. Unampa elimu kwa sababu wote interest yetu ni kuisupport club kwa kuwa wanachama wa timu. Sasa huku Young Z slogan yao wanasema ujana hautaki stress, hakuna kubana kubana banwa huku. Hakuna kubanwa banwa, ujana hautaki stress. Sasa huku ujana hautaki stress, usije kubana bana watu. Kamuongeza mzee Mpili anaanza kutoa nahau semina a. Huku anasema Young Z ujana hautaki stress, hakuna kubana banwa. Acha watu wa enjoy. Kwa hiyo tunatengeneza umri ambao watu watakuja na idea za kusupport klabu yao. Lakini namba mbili, kwa hapo ulipogusia shekhe, nimekueleza kwamba age hii ni age ya tumaini, ni age ambayo inajengwa na hope. Sisi kama klabu ya Young Africans tunatambua umuhimu wa age hii, sio tu kwenye maendeleo ya klabu yetu, pia kwenye maendeleo ya taifa letu. Ndani ya tawi hili, one of the benefit ambayo wanaweza kuipata vijana wa kujiunga na tawi hili ni opportunities. Yaani huku patakuwa na fursa nyingi ambazo individuals zinaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Opportunity hatumaanishi kwamba tutagawa hela, ila tutafungua njia, tutakuonyesha fursa zilipo na wapi unaweza kupitia. Unaweza kuwa uko peke yako ndani ukawa una ndoto ya kuiendea, lakini mnapokuwa 10, mnapokuwa 20, 30, ndoto yako unawapa watu wengine nafasi ya kuifungua na kuongezea mawazo na kukupa njia. Kwa hiyo ni benefit kubwa ambayo vijana wanaojiunga kwenye hili tawi wataipata. Lakini muhimu hatutaki stress. Si ndio bwana mwenyekiti? Wewe umri tayari. Godi anasumbua lakini umri. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari, hawa wote ni wanachama wapya ujue hawa. Maana pale jana tumetangaza pakaibuka watu ambao wanataka kuhama tawi yao waje kwenye tawi hili. Mkurugenzi wa idara hii Ibrahim Samuel akablock huo mfumo. Yaani huwezi kuhama. Kama wewe uko Kimara Temboni kwa Jessica, uko hapo utoki. Yaani unakomana tawi lako. Na hili pia ni tawi ambalo ukishaingia kwa umri wako huwezi kuchomoka. Yaani humo. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza maswali kwamba mimi nishajiunga tawi langu, nataka nihamie tawi langu, kaa hapo hapo. Huruhusiwi kuhama, mfumo huo umefungwa. Kaa na tawi lako, pambana nalo likue. Nafikiri nimejibu vizuri eh. Tutapata wasaa wa kuelezea, nitakuwepo hapa kama mtu ana maswali mengine, twende kwa deep tuelezane. Nitawaeleza. Na nyinyi waandishi pia mnaruhusiwa. Yaani tawi la vijana la Yanga. Kuna maisha baada ya hii nani? Mimi nilikuwa huko huko ndugu zangu ni Isaya. Njooni hata watangaza lakini njooni. Kesho na kesho kutwa nimemaliza muda wangu wa usemaji. Wewe unafikiri injinia ataangalia wapi? Kwenye tawi. Tawi la vijana kuna nani huko? Sasa wewe jiweke mbali na mfumo. Wewe jiweke mbali na system. Jifanye kwamba oh, mimi sitaki kuonekana. Haya. Namaliza muda wangu, fursa na ukosa. Njooni kisirisiri bala mwenyekiti na mimi niongeze huko Young Z. Ili injinia akiwa anapitia majina yake anao vijana ambao tuko nao wa Yanga hawa hapa. Yupo humu ndani nani Alhaji Mputa sijui Mputa. Huyu naye tumfikirie. Kwa ni fursa kwa vijana wote wa Yanga umri wa miaka 20 mpaka 35 tujiunge. Uzinduzi tukishafika wanachama 500 rasmi. Yaani hapa kwenye usajili huo ukamilika 500, nitarudi hapa kuwatangazia uzinduzi utakuwa wapi, lini na tunakwenda vipi. Tutawaalika pia matawi mengine. Tuna matawi mengi mengi ambayo ni marafiki, tutawaalika tuje tuenjoy pamoja.
Siku hiyo. Na kwenye kisiwa maana yake ukiwa huku tunaacha simu huku. Tunaacha simu zote kwenye kapu, tunavuka na boti letu. Hey. Stay in Paris.
Mkurugenzi wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel naye ameeleza malengo yao kwa msimu huu katika kuhakikisha kuwa wanaendelea kusajili wanachama wapya na mashabiki, huku akisema msimu uliopita ulikuwa wa mafanikio zaidi, hivyo wanajipanga kuja na mikakati mipya ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Msimu wa 23-24 ulikuwa msimu bora kwetu. Si tu kwa mashabiki, tumeweza kupata mafanikio makubwa. Tumeshinda taji la nyumbani, tumeshinda la FA, lakini vile vile juzi tumeanza msimu kwa kuweza kupata ngao ya jamii. Kwa mashabiki na wanachama ni heshima kubwa kwao na kuhakikisha kwamba wanaendelea kutekeleza wajibu wao ambao wao la msingi ni kujitokeza viwanjani kwa wingi. Umekuwa ukiona hata kwenye mechi za tulizocheza wiki mbili zilizopita, wiki moja iliyopita, wamejitokeza kwa wingi, wamesupport timu yao, lakini vile vile kwenye eneo la ulipaji wa ada wamekuwa wakiendelea kufanya hivyo. Sasa kama idara ya wanachama na mashabiki tunao mikakati mizuri. Uliona baada ya msimu tu kuisha, tulikuwa na strategy ya kwanza kabisa kuukaribisha msimu mpya. Tulikuwa tuna makombe. Tumezungusha makombe takriban mikoa mikubwa minne na tumeweza kufika vijiji visivyopungua 31. Tumewafikia wanayanga wasiopungua 15,620 ambao hao pekee waliweza kujisajili na kuwa wanachama. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana na wanachama tumeweza kuwafikia wengi. Wale wanachama, strategy ya pili baada ya kuukaribisha msimu, sasa tunakwenda kwenye eneo la pili. Eneo la pili tuna michezo yetu ambayo tunacheza Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tutakuwa tunatumia michezo ile kama sehemu ya kuweza kuwafikia na kutatua changamoto zao. Hiyo hata msimu wa mwaka jana tulikuwa tunafanya, lakini msimu huu zaidi tumeweza kuallocate na kuindicate mikoa ambayo kimkakati kwa nchi yetu ilivyo ya jiografia ni ya kilimo. Kwa muda huu inakuwa iko kwenye mavuno, yani kuanzia mwezi wa 6 mwishoni, 7, 8, 9 mpaka 10, 11 wanakuwa wako katika mavuno. Ndio msimu ambao wanachama wetu wana uwezo wa kujisajili na kulipa ada. Hivi ninavyokuambia, wiki ijayo timu yangu yote itakuwa iko kule. Tutakuwa tena Morogoro, tutarudi sababu bado wako katika wakati wa mavuno, kuna msimu wa mavuno pale. Tutakuwa tuna mechi ya Kagera, tutakuwepo kule. Tutakuwa kuna eneo la Kilwa, Rufiji mpaka Mtwara, tayari kuna ufuta umeshavunwa pale, wanayanga tayari wana pesa kwa ajili ya kulipa. Kwa hiyo tunakwenda kuwasogelea karibu. Hii ndio maana halisi ya fans engagement. Lazima ukae karibu na wanachama wako na mashabiki wako kuwapa elimu bora ya kuweza kutekeleza wajibu wao. Kwa hiyo mkakati wetu tutahakikisha msimu huu mpaka, yani kuanzia hivi sasa mpaka mwezi wa 11, strategy zetu zote tunaishi nazo moja kwa moja, ikiwa ni pamoja na kuwafikia kwenye maeneo waliopo. Tutawafikia. Tunayo timu ya usajili kutoka hapa chini ya Kilinet kwenye idara yangu, lakini tunao washirika wengine pia ambazo ni taasisi za kifedha. Tunao NMB, CRDB pamoja na NBC ambao ukiwatazama pia ni washirika wa kimichezo ambao ni wadhamini. Ukitazama NBC ni mdhamini wa ligi kuu, CRDB ni mdhamini wa FA, lakini NMB pia ni benki ambayo imejitosheleza na ina matawi sehemu zote nchini. Na ukitazama hata katika ripoti zetu wamekuwa wakiwafikia watu kwa wingi, na tunaendelea kuboresha changamoto zilizopo na kuhakikisha wanachama wetu wanapoziona hizi taasisi wanahisi kwamba wameiona Young Africans, wameiona makao makuu ya klabu yao, wamewaona viongozi wao. Kwa hiyo strategy zetu kimkakati tutawafikia, tutawaengage wanachama wetu kutoka mpaka walipo na tutawafikia wote.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.